Mtandao wa mashirika yasiyo ya kiserikali ya kutetea haki za watoto, wasichana na wanawake Tanzania TAPO wamezuia kuzikwa kwa mwili wa msichana anayedaiwa kupoteza maisha kwa kipigo kilichotokana na kulazimishwa kuolewa mpaka pale uchunguzi wa kina utakapofanyika. Akisoma tamko hilo kwa niaba ya mtandao huo jijini Arusha, mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali la Dunia Salama Foundation Idi Ninga amesema watahakikisha haki ya msichana huyo inatendeka kwa waliomfanyia ukatili huo.
Sisi kama wanatapo, watetezi wa haki za watoto, wasichana na wanawake wa Tanzania, tunadai mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, mwili wa binti huyo usizikwe mpaka mwili wake ufanyiwe uchunguzi wa kidaktari na ripoti ya uchunguzi huo ikakabidhiwe kwa vyombo husika vya kisheria. Vyombo vya ulinzi na usalama, yani polisi na madawati ya kijinsia, yatekeleze majukumu yake kikamilifu na kwa uadilifu katika kushughulikia kesi hii hadi mwisho wake. Wabunge kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania watekeleze jukumu lao la kikatiba la kuitaka serikali ilete miswada kwa ajili ya mabadiliko ya kifungu cha 13 na kifungu cha 17 cha sheria ya ndoa ya mwaka 1971. Serikali ichukue hatua kali dhidi ya kesi hizi za ukatili na kuboresha mifumo ya upelelezi wa kesi, dhamana pamoja na ufuatiliaji. Serikali katika wilaya eneo husika ambapo mauaji na ukatili huu wa kinyama umefanyika ichukue hatua kali za kisheria dhidi ya wazazi, mtuhumiwa na yeyote atakayebainika amehusika kwa namna moja au nyingine, ili iwe fundisho kwa wazazi wanaowawezesha watoto wao na pia iwe fundisho kwa jamii inayochukua sheria mkononi na kukatisha maisha ya wengine. Tunaamini uhai wa mtu yeyote unathaminiwa.
Msichana huyo anayefahamika kwa jina la Nanyoli Mehe, mkazi wa kijiji cha Malambo, Loliondo, wilayani Ngorongoro mkoani Arusha, inadaiwa alipatwa na umauti baada ya kupelekwa hospitali kutokana na kipigo alichopata kwa mwanaume anayedaiwa kulipa mahari kwa babake.
Kwa majina naitwa Rose Njilo, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la wanawake linalotetea haki za wanawake na watoto wa kike katika jamii za pembezoni.
Kwa majina naitwa Neema Laiza, natokea mtandao huu wa kutetea haki za wanawake Tanzania nzima. Hapa leo tuna tamko maalum ambaye tumeandaa kwa ajili ya kutangaza Tanzania nzima ijue. Tamko letu la TAPO la wanawake na wasichana, tunalilaani kuuawa kwa mtoto wa kike aliyekataa kuolewa maeneo ya Loliondo. Sisi kama TAPO la watetezi wa haki za watoto, wasichana na wanawake, tunalaani vikali kitendo cha msichana Nanyoli Mohee wa kabila la Masai kuchapwa fimbo kikatili na mwanaume ambapo alipata majeraha ambayo hatimaye yalimsababishia kifo. Msichana huyo alifanyiwa ukatili huo kutokana na kukataa kuishi na mwanaume ambaye wazazi wa msichana huyo walitaka kumuozesha kwa nguvu. Aliozeshwa mwezi Novemba 2023 kwa sababu alikuwa amelipiwa mahari na huyo mwanaume tangu akiwa mtoto mdogo. Binti huyo alikataa kulazimishwa kuolewa na alikimbilia nyumbani kwa wazazi wake akawa anaishi porini. Lakini tarehe 6 Februari 2024 mtu mmoja aliyemfahamu alimkamata na kumrejesha nyumbani kwa wazazi wake. Ndipo baba yake akampigia simu huyo mwanaume aliyetoa mahari, Amnyori Matayo, Mmasai kutoka kijiji cha Endebess, ili aje kumchukua aondoke naye. Binti huyo alipokataa huyo mwanaume alitafuta fimbo akamchapa kikatili mbele ya baba yake mzazi na kusababisha majeraha na maumivu makali sehemu mbalimbali za mwili wake. Kutokana na binti huyo kupiga mayowe kutokana na maumivu makali, wanajamii waliosikia walikuja nyumbani kwa baba yake na huyo binti wakamchukua na kumpeleka kwenye zahanati kupata matibabu. Lakini kutokana na kuumizwa vibaya mwili mzima, asubuhi ya tarehe 7 mwezi wa pili 2024 ilibidi apelekwe hospitali ya Malambo ambapo hali ilibadilika na kufariki dunia.
Sisi Tapo la Watetezi wa Haki za Watoto, Wasichana na Wanawake tumesikitishwa na kuumizwa na tukio hili la kikatili ambalo ni mwendelezo wa vitendo vya ukatili dhidi ya watoto, wasichana na wanawake kuuawa unapoendelea katika sehemu mbalimbali nchini, ambapo ni kinyume na sheria na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi Tapo la Watetezi wa Haki za Watoto, Wasichana na Wanawake tunauliza maswali yafuatayo, maswali ya msingi sana. Swali letu la kwanza. Je, ni mpaka wauawe watoto wangapi wa kike kwa kukataa kulazimishwa kuolewa katika umri mdogo ndipo Wizara ya Sheria na Katiba ione umuhimu wa kuifanyia marekebisho ya sheria ya ndoa ya mwaka 1971 bungeni, ambapo ina kifungu cha 13 na 17 kinachoruhusu mtoto wa kike na wa umri chini ya miaka 15 kuolewa? Hilo ni swali letu la msingi sana. Swali letu la pili, je, ni mpaka lini wabunge ambao ndio wawakilishi wa wananchi wataendelea kukaa kimya bila kuidai serikali ipeleke bungeni mswada wa kuifanyia marekebisho sheria ya ndoa ya mwaka 71? Lakini swali letu la tatu na ile la msingi pia ni hadi wauawe wasichana wangapi kwa kukataa kulazimishwa kuolewa ndipo Wizara ya TAMISEMI ione umuhimu kuiagiza serikali za vijiji au mitaa kuweka utaratibu wa kulinda mtoto wa kike wasifanyiwe vitendo vya ukatili, ikiwa ni pamoja na kulazimishwa kuolewa wakiwa bado watoto kwa sababu yoyote ile. Ni hadi lini jamii zote katika maeneo yote ya Tanzania wataona umuhimu wa kuchukua hatua stahiki bila ucheleweshwaji ili kuepusha watoto wa kike kuumizwa na au kuuawa kwa sababu ya kulazimishwa kuolewa?
Upande wake, mkurugenzi wa shirika la kutetea wanawake na wasichana jamii za pembezoni, Rose Njilo, ameendelea kuitupia lawama serikali kwa kuendelea kung'ang'ana na sheria inayoruhusu mtoto wa umri mdogo kuolewa kwa ridhaa ya wazazi wake.
Lakini haya yote, mfano kifo iliyotokea na mengine ambayo tumeshasoma kwenye tamko letu, ni matokeo ya mapungufu ya sheria ya ndoa, kwa sababu ukiangalia kesi nyingi za mauaji inasababishwa na ndoa za utotoni. Kwa hiyo hayo ni matokeo ya sheria mbovu tulionayo ya ndoa, ambayo sheria hiyo ya ndoa inamruhusu bado kwa sasa, inatafsiri kwamba mtoto wa miaka 15 anaweza kuolewa kwa ridhaa ya wazazi wake. Kama ukijua kwamba ndoa ni maridhiano kati ya watu wawili ambayo wanauelewa. Sasa mtoto wa miaka 15 ambaye anaolewa kwa miaka 15 kama ambavyo sheria ya ndoa inavyosema ya sasa hivi, hiyo ndoa itakuwa yule mtoto kwanza hajaridhia, ni maridhiano ya mtu mwingine. Kwa hiyo bado hilo ni kosa, kwa sababu itakuwa inasababisha ndoa za lazima ambayo tunazikataa. Lakini lingine, kuna sheria ya mikataba ambayo iko kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au sheria ya mtoto kwamba mtu ambaye yuko chini ya miaka 18 haruhusiwi kuingia kwenye mkataba wowote. Sasa ukiangalia mkataba wa ndoa ni mkataba wa maisha. Sasa yule mtoto atakuwa anaingizwa kwenye mkataba wakati sheria inasema kwamba mtu ambaye yuko chini ya umri wa miaka 18 asiruhusiwe kuingia kwenye mkataba wowote. Lakini tumeona kwamba kuna ubaguzi mkubwa unaoendelea, kwa sababu pia ukiangalia mtoto wa kiume, yeye sheria inamtafsiri kwamba anaruhusiwa kuoa akifikisha umri wa miaka 18. Sasa tunajiuliza kwa nini? Kwa nini wa kiume sheria inasema 18 lakini wa kike inasema 15 tena kwa ridhaa ya mtu? Kwa hiyo tumeona kwamba haya yanayotokea, ikiwepo swala la tukio hili la mauaji la binti huyu wa Malambo, ni matokeo ya sheria mbovu ambayo bado inaendelea kutumika ya kuwagandamiza watoto wa kike, watoto ambao ni wa maskini, kwa sababu tumelalamikia kama watetezi wa haki za binadamu, lakini mpaka sasa bado mabadiliko hayajafanyika. Pamoja na kuwa kesi ya Rebecca Gyumi 2016 alienda mahakamani kumpeleka kumshtaki mwanasheria mkuu wa serikali, na mahakama, tena mahakama ya rufani, ilielekeza kwamba sheria hii kwenye vifungu ya 13 na 17 ifanyiwe marekebisho, lakini mpaka leo haijabadilishwa. Kwa nini? Kwa sababu sheria hii inawahusu watoto wa masikini.
Watoto wa maskini ambayo hawana sauti, hawana uwezo wa kwenda kusoma. Kwa hiyo ndio maana pengine watunga sera hawaoni kwamba kuna haja ya kubadilisha hii sheria, kwa sababu watoto wao wako shule, lakini hii sheria inawabana watoto wa maskini ambao wako vijijini. Kama huyu ni binti ambaye hajasoma. Sasa kama hii sheria itabaki, ni lini tutapata wanawake viongozi Tanzania? Ni lini tutaweza kuwapata viongozi bora, sio bora kiongozi, kwa sababu tunahitaji kuwa pia na wanawake ambaye ni viongozi, ni wanawake ambaye ni bora kwenye familia zao. Kwa hiyo ukiangalia haya matukio yote ni matokeo ya sheria hii ya ndoa ambaye inambagua mtoto wa kike, lakini pia inamkandamiza, na ndio inayosababisha leo mauaji ya mabinti wetu. Sio mmoja, sio wawili, ni wengi. Matukio yaliyoripotiwa 2022 ni haya yafuatayo. Rebecca Benjamin, mkazi wa mkoa wa Geita, kata ya Izunya, mwenye umri wa miaka 17 alijiua kutokana na msongo wa mawazo uliosababishwa na kulazimishwa kuolewa. Kisa kingine kilitokea mkoa wa Songwe, kijiji cha Ilanga, kata ya Mlale, pale mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 16 alipomuua mkewe wa miaka 16 kisha kumchoma moto na kumtupa kwenye korongo. Tukio lingine lilitokea mkoani Kigoma, kijiji cha Lufubu, lililomhusisha binti wa miaka 17 kulazimishwa kuolewa baada ya wazazi wake kupokea mahari ng'ombe 13, lakini alipokataa alipigwa fimbo na baba yake. Baadaye akapigwa na baba yake mkubwa hadi akafariki dunia.